Kwa bila. Jean Charles Ahoua amefunga mabao mawili wakati Augustine Okejepha naye amefunga. Wakati huo baada ya mchezo kocha Fadlu Davids amesema amefurahishwa na ushindi na amefurahishwa zaidi na namna wachezaji wameshika kwa kasi mazoezini na wiki mbili baada ya kucheza kama anavyofanya mazoezini.
Kabisa kabisa, kocha Fadlu Davids huyo hapa.
Quite proud of the boys. It's only our second week. Already they bypassed the match minutes. We tailored the match minutes for each player, not that they do too much. For example, the West who just came, we trained 2-3 days, they only played 20 minutes. But very good in terms of application, what we've been training over the past 2 weeks. They applied and executed on the pitch. There's still a lot of work to do. We cannot, we have to be proud. We have to be happy with the win, but we've got to digest it. We've got to analyze. We've got to do our analysis to say where we can do better. And then the last training week here in Egypt, we prepare. It's hard work for this. This last week is going to be extremely harder than before, because we need to fine tune not only the fitness of the players, but to get the synergy, the gel, the non-verbal communication, that they know exactly what to do in which area of the pitch. So I'm happy, I'm proud, but still a lot of work to do. We played 3 halves of 40. Some players played 60 maximum. So maximum was the 60 minutes that each one played. And then, of course, when you make the substitutions, you disrupt the rhythm of the game. So we started very well. We scored 2 goals. We could have scored 3 and 4. We've got to work on our finishing because you cannot create so many chances and not put it away, especially in the first half. 4-0, 5-0, and then the game is comfortable. Of course, when we made the changes, there was a bit instability in terms of the rhythm of the game. But once we settled down, we were able to score the third and then Tenei Lukaku.
Kuna mimi ambaye nimesoma shule ya msingi Mapinduzi, Mkondo D, sijaelewa nini ambacho kimezungumzwa hapo.
Ah, ila mkondo D.
Ndo nakwambia Mkondo D.
Kitu kikubwa ambacho amekizungumza kocha Fadlu ni namna ambavyo timu yake imeperform kwenye mchezo wa jana.
No.
Wamecreate nafasi nyingi, wamefanikiwa kupata magoli matatu, ila ukimsikiliza anakwambia anaenda kufanyia kazi kwenye eneo la umaliziaji kwa sababu ya nafasi ambazo zimetengenezwa na idadi ya magoli walioyafunga ilihitajika zaidi ya hapo.
Okay.
Tulitakiwa kuona goli 5, kuona goli 6. Kwa hiyo naamini ni moja kati ya game ambayo imempa picha ya timu yake.
Kabisa.
Ukiangalia mtu kama Oa, namna ambavyo anacheza uwanjani, unaona kabisa yes, huyu ni mchezaji na ni msaada. Ukiangalia Okejepha kwenye eneo la midfield ya chini, kazi anaoifanya passing, yes, huyu ni mchezaji. Kwa hiyo naamini kabisa Mwalimu Fadlu hichi ambacho anakitengeneza mazoezi ya wiki mbili imekuja kumpa hichi kitu ambacho amekiona kwenye mchezo wa jana. Nimeona watu wengi sana wana discuss unacheza na timu ya mwisho ligi daraja la pili, ila kwa mfumo ambao wao wako nao wachezaji wengi ni wapya. Mazoezi waliyofanya wiki mbili wanataka kuona kile ambacho wamekifanya kimefikia wapi, progress yake iko vipi.
Yeah.
Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea sasa hivi naamini kwao ni kwenye njia sahihi, na mchezo unaokuja naamini utapanda daraja kutoka hapa kwenda sehemu inayofuata. Kwa hiyo Fadlu na watu wake, kitu ambacho wanataka kukitengeneza ni kitu kizuri kuelekea msimu unaokuja, kwa sababu ni msimu wa ushindani. Ukiwatazama Young Africans, aina ya game ambayo wamecheza mechi yao ya kwanza, unaona daraja lilikuwa ni kubwa.
Yeah.
Ukiwatazama Azam pia na wenyewe wametoka kucheza mechi ambayo haina ushindani mkubwa, ila wanakoelekea wanaenda kwenye mechi yenye ushindani mkubwa kwa sababu ya aina ya timu ambazo wanacheza nazo na aina ya timu walionayo, kwa sababu Azam, Simba kidogo maingizo mapya yamekuwa mengi tofauti na Young Africans. Kwa hiyo naona kabisa Mwalimu Fadlu huko anakoelekea anaelekea kwenye njia nzuri zaidi kuliko vile ambavyo watu tulikuwa tunafikiria.
Huyo ni Evans Evodius akichakata kuhusiana na kile ambacho amekizungumza kocha Fadlu, lakini naelekea hapa kwa kamanda Jeff naye tuweze kuchagiza zaidi. Jeff, katika kufuatilia kwangu, ukiachana na hiki ambacho kimechukua nafasi jana Simba wakishinda mabao 3 dhidi ya Suez Canal, lakini kitu kingine kwa kocha Fadlu pamoja na uongozi wa Simba, yeye mwenyewe anasema kwamba ameridhishwa na usajili ambao umefanywa na uongozi wa klabu hiyo kwa maana ya kila eneo, kwa maana kama ni fullback ya kushoto wapo wawili, sijui beki wa kati, eneo la kiungo. Yeye kwake anaamini kwamba viongozi wamefanya kazi kubwa sana. Kilichobaki ni kwa wachezaji wenyewe wa Simba sasa kuweza kuyashika yale ambayo anawapatia ili mashabiki wa Simba waweze kufurahi. Hebu weka neno hapo kamanda.
Ya, nadhani kwa vyovyote lazima ataonyesha kwamba amefurahishwa na ubora wa kikosi chake, kwa sababu hili linatokea by default. Fadlu inawezekana ameona better players akiwa Orlando Pirates, ameona better players akiwa Raja Casablanca, Lakini ni Simba ambako